Mashine ya kukoboa.
Aha.
Kwa nini alisema hivi? Kwa sababu mashine zile nyingine ni kwamba ikishapiga unakuta kwenye ile gunia kwanza kuna vumbi, pili kuna uchafu wa yale mastraw yaliyobakia vipande vipande, kwa hiyo inabidi apepete upya.
Okay. Usafishe tena.
Lakini cha tatu ambacho kinawaembarrass watu wengi, badala ya kupiga inakoboa.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo unakuta kwenye ile gunia kwenye mpunga kuna mchele
Mchele mumo tena eh?
kwa sababu inapiga mpaka kunatokea mchele.
Okay. Ndio.
Hii hapa haitoi mchele na wala haitoi hayo mastraw yalichanganyika na nani.
Ndio.
Kwa hiyo hata ile siku ya kwanza mimi nimeenda kumpigia yule mtu, nadhani alikuwa tu jasiri, kwa sababu kulikuwa na ile mashine, akasema ngoja niende nikapige kule.
Au sio? Nije kwako.
Alipofika wakati nimeanza kupiga, cha kwanza alichofanya ni kukimbilia kwenye mabiwi.
Ndio.
Sasa ile kuna window moja pale ina cast yale ma straw yale, akaenda akazoa yale ma straw yale kuangalia kama kuna mabaki.
Okay. Hiyo mavumbi inatoka eh? Akaenda kupakua. Kuangalia kama kuna mabaki.
Kwa hiyo akawa anachambua, hakuona punje hata moja.
Hata baki moja.
Akatoka akaenda kule nyuma, huwa kunatoa mapepe na vile vipande vidogo vidogo vya straw vile ambavyo hawezi vikapelekwa kule mbele.
Okay. Kule kwenye mbele yake.
Akachapua akaangalia ili aone kama kule kuna mpunga, akakosa.
Kuna na mpunga eh?
Mara ya tatu akaenda kuangalia sasa ule mpunga wenyewe kwenye gunia,